Manchester City wanakwenda Goodison Park, watakuwa away
Dhidi ya Everton.
kwa Sean Dyche.
Nafikiri mtihani mkubwa sana kwa Pep, ingawa moja kati ya walimu ambao bado heshima yake itabakia pale pale unapocheza na City, hata wewe katika form mbaya kiasi gani, as long as Pep Guardiola yupo. Sean Dyche pamoja na kwamba ana rekodi nzuri kwa hivi sasa, kwa maana ya timu ilipotoka na inapoelekea, unaona kuna mwanga kwa upande wa Everton, na huenda akachagizwa na kwamba wafunga Chelsea. Goodison Park sasa hivi ni pagumu kutembelea.
Yeah.
Fomu ya mchezaji mmoja mmoja, tumzungumzie Doucoure hapa na baadhi ya wachezaji kama kina Tarkowski, wakina
Tarkowski, Jarrad
James.
Idris, yes, Branthwaite ambaye anacheza vizuri sana, Mykolenko, Pickford katika kiwango bora kabisa.
Branthwaite, Mykolenko, kipa Jordan Pickford,
Inaweza kampa Dwight McNeil ambaye anafanya vizuri sana, inaweza kampa confidence kwamba yoyote aje, tupo katika fomu yetu.
Dwight McNeil. Yeah. Na kitu ambacho kinafanya labda huu mchezo kuwa interesting zaidi ni ile taswira ambayo Sean Dyche ameipa Everton. Sean Dyche ameirudishia Everton Uingereza wake. Unajua kuna makocha waliopita Everton, ni kama Everton ni moja kati ya klabu ambazo hazijawahi kushuka daraja na wanakuwa regarded kama moja kati ya zile traditional Premier League clubs. Kwa hivyo moja kati ya vitu ambavyo Sean Dyche amefanya ni kuwapa nafasi wachezaji wa Kiingereza, Jarrad Branthwaite, Tarkowski, mwangalie huyu Dominic Calvert-Lewin ambaye alikuwa na majeraha. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo, Haaland ni mshambuliaji bora sana, lakini who better than mtu kama James Tarkowski? Who better than bwana mdogo kama Jarrad Branthwaite, mchezaji ambaye ni moja kati ya wachezaji wenye umri wa miaka chini ya 23 kwenye eneo la central defense katika ligi zote tano kubwa zile barani Ulaya, ambaye anafanya vizuri kwenye zile defensive duels. Kwa hiyo Everton wanaweza wakawa surprise watu, hasa ukizingatia kwamba ule msemo wa mpira ambao tumeuzoea kwamba inawezekana kabisa huu ndio wakati sahihi sana wa kumjeruhi Man City, kwa sababu imani imeanza kupungua miongoni mwa wachezaji wake.
Wana mashaka kidogo. Na Everton kama wanavyosema wanacheza kabisa ile traditional English football.
Hawana mambo mengi.
Kabisa.
Wazee wa macross,
Kabisa
Wanajua
tandikasi.
wanacheza back to basics.
limitations zao.